Hii ni moja kati ya taarifa mbaya sana kutokea Simba. Ni ipi? Karibu, usisahau kusubscribe. Make sure una subscribe, una like na comment pia kuhusu habari zote ambazo tunakuletea hapa, ambazo ni habari za uhakika kabisa na unakuwa mtu wa kwanza kuweza kuzipata. Kutokea Simba Sports Club, taarifa hii tunaomba ikufikie, ambapo benchi la ufundi la Simba Sports Club limemwengua Kibu Denis kwenye kikosi kitakachoivaa Fountain Gate leo katika NBC Premier League baada ya nyota huyo kuumia kwenye mechi iliyopita dhidi ya Tabora United. Hivi ulikuwa unalijua hili? Inaelezwa Kibu alijaribu kurejea mazoezini jana, lakini hali yake haijatengemaa. Kibu ambaye amegonga vichwa vya habari kufuatia taarifa za MC kuhitaji saini yake, amekuwa katika kiwango bora na ni mchezaji mwenye uhakika wa kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha kocha David Fadlu. Unadhani kwa Kibu Denis kutocheza leo inaathiri kwa kiwango gani? Inaathiri kwa asilimia ngapi Kibu kuondolewa kwenye kikosi cha Simba leo? Wakati moja kati ya shabiki wa Simba Sports Club ambaye hivi majuzi ali trend sana kutokana na kile kipigo cha moja kati ya security kutokea Young Sports Club up, ambapo ilifikia hatua hadi kufikishana mahakamani. Yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema, wana Simba wenzangu, hii ni mali tuilinde kwa nguvu zote. MC Alger wameweka bilioni 1 na milioni 500 kutaka huduma yake, bado yupo yupo sana Msimbazi. Yeye akiwa ameandika hivyo. Anaitwa Dr. Mohamed Hamis. Hope wana Simba mtakuwa mnamfahamu ama mnafahamu taarifa zake pia. Hii ni kutokea Jumoa Online TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na comment.